Maelfu ya wananchi wa Madagascar jana Alhamisi walionekana kwenye foleni ndefu za kupokea kile kinachotajwa kuwa kinywaji maalum cha asili cha kutibu ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Kinywaji hicho cha asili kilizinduliwa rasmi mapema wiki hii na Rais Andry Rajoelina wa nchi hiyo, aliyedai kuwa tayari kimeshawatibu wagonjwa wawili wa COVID-19 nchini humo. Rais wa kisiwa hicho cha kusini mashariki mwa Afrika amesema, na nanukuu hapa, majaribio yote yamefanywa na uwezo wake wa kupunguza dalili za ugonjwa huo umepasishwa, mwisho wa nukuu. Ikizinduliwa kwa jina COVID Organics, dawa hiyo imetengenezwa kutoka kwa mmea Artemisia pakanga, ambao ni mojawapo ya miti ambayo huchanganywa pamoja na mimea mingine ya Madagascar kama tiba ya ugonjwa wa malaria. Hata hivyo, shirika la afya ulimwenguni WHO linasema kuwa hakuna ushahidi wa tiba ya COVID-19 baada ya Rajoelina kutangaza dawa yake. Taasisi ya Taifa ya Tiba nchini Madagascar pia imeonyesha wasiwasi wake juu ya ufanisi wa dawa hiyo inayoelezwa na Rais Rajoelina kuwa yenye uwezo wa kuzuia na kuponya COVID-19. Taifa la Madagascar limesajili maambukizi 122 ya ugonjwa wa COVID-19, watu 61 wakitibiwa na kupona. Huku hayo yakijiri, Marekani imeshuhudia mojawapo wa siku kiza zaidi tangu mlipuko wa ugonjwa COVID-19 utangazwe nchini humo baada yake kuchipukia mkoani Hubei nchini Uchina. Taifa hilo limeripoti vifo 3332 vinavyotokana na ugonjwa huu kwa saa 24 kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Nambari hizo zinafikisha 50,243 idadi ya watu ambao wamefariki nchini humo tangu ugonjwa huo uripotiwe, kati ya maambukizi 886,709. Uhispania, taifa jingine ambalo limeathirika vibaya mno, imesajili idadi ya chini zaidi ya vifo kwa muda wa mwezi mmoja, nchi hiyo ikisajili vifo 367 kwa siku moja, kufikisha idadi ya 22,524 watu ambao wamefariki nchini humo kutokana na COVID-19 kati ya visa vya maambukizi 219,724. Huko Italia, watu 25,549 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo, maambukizi yote nchini humo yakiwa 189,973. Ufaransa iliyo na visa 158,183 vya maambukizi ya korona ikisajili vifo 21,856 kati yayo, huku zaidi ya watu 18,000 wakifariki nchini Uingereza. Ulimwenguni kote maambukizi 2,749,219 yameripotiwa, 192,162 kati yayo yakiishia kuwa vifo, huku watu 757,810 wakitibiwa na kupona virusi hivyo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.